Madai. Hebu sikiza kwanza, tuingie sura ya 21 na mstari ule wa 5 hadi mstari wa 10. Niangalieni mkastaajabu, mkaweke mkono kinywani, hata nikumbukapo na huzunika, na utisho wanishika mwilini mwangu. Mbona waovu wanaishi na kuwa wazee, naam, na kuongezeka na kuwa na nguvu? Kizazi chao kinathibitika nao machoni pao, na wazao wao mbele ya macho yao. Nyumba zao zi salama pasipo hofu, wala fimbo ya Mungu haiwapigi. Fahali wao huvyanza, wala hapungukiwi na nguvu. Ng'ombe wao mke huzaa, asiharibu mimba. Kwa nini Ayubu anamjibu hivi Sofari? Unakumbuka Ayubu alikuwa ni tajiri sana. Ayubu alikuwa ni tajiri, alikuwa ni tajiri kweli kweli. Na walipoona Ayubu amekuwa na majonzi, ameugua na ugonjwa wake kila siku afadhali ya jana, na halafu utajiri wake umeisha ndani ya siku moja, na watoto wake 10 waliokuwa wazuri na tabia nzuri nao wamekufa kwa siku moja. Marafiki zake wakaja. Sasa miongoni mwa mawazo ambayo walikuwa nayo ni hii: haiwezekani mambo mabaya ya kupate wewe Ayubu. Kwa hiyo Sofari alichomwambia katika sura iliyotangulia 20 ni kwamba haya yote yaliyokupata ni kwa sababu wewe una uovu. Watu wa Mungu waaminifu wa kweli hawawezi kupata shida na dhiki kama hizo. Na ndipo Ayubu anamkumbusha Sofari, mbona hivi hujawahi na kuona na kutafakari? Mbona wabaya, mbona hao wanakaa salama, mifugo yao inaendelea kuzaa na kuongezeka, nyumbani mwao kuna salama na wewe, watu wanaishi mpaka uzeeni, watoto wao wako salama. Mbona hiyo Sofari utaielezaje hiyo? Sofari alikuwa na changamoto hiyo, lakini sio mara ya kwanza anamwambia habari hizo. Sura ya 12 na mstari wa 6, Ayubu pia alikuwa anamjibu huyo huyo Sofari. Katika sura ya 5 Sofari anatoa madai hayo hayo, sura ya 6 Ayubu anajibu madai hayo. Hebu twende Ayubu sura ile ya 6, Ayubu sura ya 6 halafu mstari ule, sorry, Ayubu sura ya 12 na mstari ule wa 6. Mtazamo wa uchumi. Nasoma Ayubu sura ya 12 mstari wa 6. Hema za wapokonyi hufanikiwa, na hao wamkasirishao Mungu hukaa salama. Mikononi mwao Mungu huleta vitu vingi. Hema za wapokonyi, wanyang'anyi, wezi, majambazi, nyumba zao zinafanikiwa. Ni kweli leo ama ni uongo? Na waulizeni swali, ni kweli ama ni uongo? Biblia inasema hema zao zinafanikiwa, nyumba zao zinafanikiwa. Halafu Biblia inaeleza mambo ya ajabu kweli kweli hapa. Anasema hao wanaomkasirisha Mungu wanakaa salama. Watu wanaomkasirisha Mungu ni wale wanaokaidi, wale wanaokataa uwepo wake na mamlaka yake, halafu wanabaki kukaa salama. Halafu anasema cha ajabu ni sehemu ya tatu ya mwisho wa fungu hili. Anasema hivi, mikononi mwao Mungu huleta vitu vingi. Yaani Mungu anawapa vitu, pamoja na kwamba kwa kweli hawana mahusiano mazuri na Mungu, lakini anawapa. Sofari alikuwa na shida hiyo, Bildadi alikuwa na shida hiyo, pamoja na huyu Elifazi walikuwa na shida hiyo. Walimuona Mungu na wakaelewa hivi, walio waovu hawawezi kupata mafanikio ya kidunia. Unaweza tukasema ya kwamba ni baraka ya duniani, earthly blessings. Hawawezi kupata hivyo, maana ni waovu, maana ni wabaya. Hawa watu walikuwa na uelewa huo. Tunamshukuru Mungu, Ayubu alijua zaidi ya hapo na anawasaidia kujua. Na huenda ukawa na maswali hayo leo, kwa nini watu unaowajua kama waovu? Yani kwa maana hata jamii ingekuwa ndio inachagua nani atangulie kufa, ingewapigia kura. Lakini wanaendelea tu, unawasubiri mwaka kesho wataharibikiwa, wanaongezeka zaidi. Mwisho unasema hivi kitu gani? Swali linabaki, hivi hii ni haki kweli? Ndio waliokuwa wanauliza. Lakini sio tu hawa rafiki zake Ayubu watatu, lakini hata Daudi aliingia kwenye tatizo hilo. Biblia inasema karibu apotoke. Katika Zaburi 73 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, niweze kusoma pamoja na wewe pia. Daudi naye kidogo aingie kwenye shida hiyo hiyo.
Zaburi 73 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 ninasoma: hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka. Ni aina gani ya kupotoka? Sikiliza anavyosema. Hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. 3, maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Yaani nilikuwa nakwenda kuteleza, nilikuwa ninaenda kuonea uwivu, akiwaangalia si wema, lakini wanakufa vizuri. Yaani kuna wengine wanazaliwa mpaka wanazeeka, hawajui njaa ni nini, hawajui. Hawajui shida gani hiyo. Yaani wanaishi kwenye kivuli maisha yao karibu yote. Si kwamba ni wema, ukiwaangalia unaweza ukasema na wewe unaweza ukaa karibu na kuteleza. Hawa watu namna gani hawa? Daudi naye alitaka kuanza kuwaonea wivu, wivu mbaya kabisa. Kwa nini hawa watu wanaonekana hawana mtazamo mzuri na muumbaji wao, lakini wanaishi vizuri, halafu hawajui shida, viboko vya Mungu ni kama haviwapati. Lakini sio huyo tu, Nabii Yeremia. Nabii Yeremia aliingia kabisa, sio tu kwamba aliteleza, aliingia kabisa. Yeremia sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Yeremia sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Mtazamo wa uchumi. Mtazamo wa uchumi, mtazamo wa mafanikio. Yeremia sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, Biblia inasema, wewe u mwenye haki, ee Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema nawe katika habari ya haki. Mbona njia ya wabaya inastawi? Mbona wote watendao hila wanakaa salama? Ninahoji haki yako. Hivi hii ni haki kweli? Yeremia anamwambia Mungu, kwa kweli haufanyi haki. Mbona njia ya wabaya inastawi? Aha, mstari wa pili, umewapanda. Umewapanda, naam, wametia mizizi, wanakuwa, naam, wanazaa matunda. Katika vinywa vyao ukaribu, bali katika mioyo yao umbali. Mbona njia ya wabaya inastawi? Mbona wabaya wanastawi? Umewapanda kama vile mti kando ya maji, hawajawahi kuona kiangazi. Hiyo hoja, na unajua Yeremia anazungumza maneno haya akirudisha akili zake watu wa kijijini kwao, watu wa Anathoth ambao walikuwa wanamshughulikia kweli Yeremia. Sasa nahoji Mungu, mbona anaposubiri Mungu aingilie kati awashughulikie, basi hata haribu uchumi wao, basi hata haribu afya zao, basi hata ashughulikie. Haoni. Mwisho anamhoji, ninataka nizungumze na wewe Mungu kwa habari za haki, sioni kama unatenda haki. Mbona waovu umewaweka, umewajenga, umewapanda, umewawekea mbolea, umewatilia samadi, unawawekea na maji, wanastawi. Huu ni mtazamo huu. Lakini sio tu Yeremia, hata Habakuki alimhoji Mungu. Hiyo utasoma, andika tu Habakuki 1 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Habakuki naye anasema nitahojiana na wewe kwa habari ya haki. Kwa nini watu waovu wanawameza watu walio wema? Akizungumzia juu ya Wakaldayo ambao yeye kwa mtazamo wa Habakuki Wakaldayo walikuwa ni waovu kuliko Yuda, lakini anaruhusu Wakaldayo ndio waadhibu Yuda. Yaani Habakuki alishindwa kuelewa hivi ni kitu gani hiki. Na huenda hata wewe na mimi unapoona mtu amefanikiwa na haendi katika nyumba za ibada, na kama anaenda huenda tu ni vazi, lakini kwa kweli wale kijiji kinafahamu, yule mtu unamfahamu pale jijini, wanajua anavyoishi kwa damu, anaua watu, anaishi, nyumba yake inaendelea tu, watoto wanaendelea tu. Yaani unaweza ukajiuliza hivi hivi, iko wapi hapa haki? Haki iko wapi? Ni mtazamo ambao unahitaji kuelewa. Je, Mungu amekaa kimya katika mitazamo hiyo? Hebu tusogee mbele tuone Mungu anasemaje. Mungu anasemaje? Tuingie katika mtazamo alionao Mungu. Mungu anasemaje? Kwa hivyo hebu ukiona katika Zaburi 24 mstari wa kwanza, Biblia inaandika mbingu na vyote vijazavyo mali ya nani? Yaani hilo fungu ni vizuri ukalielewa vizuri. Ni kwa sababu ni mtasari wa sura ya kwanza ya Mwanzo, sura ya pili ya Mwanzo. Alitamka ikawa, aliamuru vikasimama. Vyote vimetoka kwa Bwana.
Ingawa leo Ibilisi anajipenyeza sana. Unajua alifanya hivi hivyo kwa Yesu siku ile, akasema ya kwamba ukinisujudu takupa vyote hivi. Utafikiri ana uwezo wa kuumba hata tu kokoto. Lakini ukimkuta leo amedanganya wanadamu, hata wavuvi. Nilikuwa kule Rorya nikiwa mchungaji, nikaitwa na muumini ananiambia, mchungaji, watumishi wanaohusika kwenye uvuvi wa dagaa wananikimbia kwa sababu mimi sifanyi mazindiko ya mtumbwi pamoja na nyavu za kuvua dagaa na karabai zote na nini. Ni nini? Maana wanasema hatutapata, lazima kwanza vikawekwe vizuri kwa waganga. Yaani siku hizi Ibilisi samaki ni wa kwake. Ukienda Tanzanite nayo mpaka hapo nyuma, tunashukuru Bwana angalau uelewa unaendelea. Watu wakafikia hatua wakaona mtu mwenye shida ya ngozi yake albino, wakaona kwamba ana utajiri. Nafikiri wao ndio wangekuwa wa kwanza mabilionea wakubwa kama ingelikuwa uelewa ndio huo. Lakini tunashukuru serikali inajitahidi na viongozi wanaendelea kuelimisha wananchi wajue. Lakini Ibilisi ameshawishi watu namna hiyo. Yaani leo watu hawafanyi biashara mpaka ilisi. Huenda akawa sikiza, nilienda mwaka kadhaa hapa nikitaja huenda baadhi ya watu wataelewa, lakini niliwahi kuitwa kwa ajili ya kuweka mradi kwa watu wa Mungu. Mradi wa mtu wa Mungu ulikuwa ni mradi mkubwa kweli kweli. Akataka nifanye huduma ya kukabidhi kwa Bwana. Lakini swali langu la kwanza, mke alikuwepo, yeye alikuwepo, tukazungumza naye, wako tayari kweli kuweka mikononi mwa Bwana? Akasema ndio. Nikamwambia kuna yafuatayo, kama kuna miungu migeni katika mradi huu ni vizuri useme, kwa sababu tutakapoweka kwa Bwana ukakaa kimya utaharibika wote, kwa sababu haviwezi kukaa pamoja. Na nikamwambia namna hiyo. Alieleza ukweli, akasema kwa kweli walianzisha hivyo. Na nazungumza na watu ambao ni Wakristo. Sasa akasema tutafanyaje? Huenda ananisikiliza hapo. Tutafanyaje? Nikasema ukikubali Yesu uwezo wake ni mkubwa, utasafisha kila kitu. Haleluya. Baadaye nikaita wale watumishi, baada ya kubaliana nikaita watumishi, nikasema tunakwenda kufanya huduma na ina sura hii. Ni vizuri mnaofanya kazi hii muelewe, hapa anakabidhiwa Mungu asiyelala, asiyechoka, asiyezimia. Mnakubali kufanya kazi na huduma ambayo amekabidhiwa Muumbaji. Ndivyo tulivyofanya. Ninachotaka kueleza ni kwamba watu wanafanya biashara lakini wanailizi, wanafanya hivi lakini wana moja mbili tatu. Ibilisi amejaribu kushawishi dunia na mali zake zote ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Vyote vijazavyo, iwe ni almasi iwe ni tanzanite, vyote ni vya Bwana. Lakini Ibilisi anajitahidi aaminishe watu ya kwamba ni vyake. Na watu wanaamua kuweka mabango makubwa, nyota yako, halafu kuna dawa ya nani ya kupata utajiri, hapa kuna hivi, saa ngapi, lini na wapi? Hamna. Ni kama anakuambia kwamba anakudanganya, kwa sababu angekuwa na dawa hiyo yeye nafikiri kwake ungeshangaa. Lakini ni wa kawaida tu kama wewe na mimi. Maisha yake ni kawaida, lakini anawaambia watu ana dawa za kupatia faida kubwa, biashara iende mbele. Anadanganya watu itakuwa hivi. Ni uongo tu wanaofanya. Biblia inaeleza vyote vinatoka kwa Bwana na Bwana ndiye anayetoa. Haleluya. Sasa katika Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 43 hadi mstari wa 48, hebu tusome hapo, sikiza mtazamo wa Mungu katika swala hilo ambalo linaelezeka hapa. Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 43 hadi mstari wa 48. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ngoja, anachosema Yesu ni nini? Ametaja mambo makubwa, mibaraka mikubwa miwili ambayo Mungu anaifanya inayokupatia uwezo wa kufahamu upana wa mibaraka. Anasema hebu kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa wapi?
Sasa Baba wa mbinguni yukoje? Anasema analeta mvua kwa wema na waovu. Unajua ana uwezo wa kuruhusu mvua inyeshe kwenye shamba la watu wake tu waaminifu, alafu wale waovu kavu kavu. Ana uwezo. Alifanya hivyo Misri, analeta giza kwa Wamisri, kwa Waisraeli nuru. Maji yanakuwa damu kwa Wamisri, Waisraeli maji salama. Ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini hafanyi hivyo kwa sababu Baba wa mbinguni ni mkamilifu, anawapatia jua. Hata leo ninyi mnaelewa, jua limeangaza na limeangaza kwa wote bila kujali ni mwema ama ni mwovu. Kwa nini inafanyika hivi? Kwa nini? Baba wa mbinguni ni mkamilifu. Siku ile wakati tunazindua, siku ya kwanza kabisa nilielezea nikasema hivi, kuna Adamu wawili. Adamu wa kwanza ambao ni wa mwili, kwa maana aliyeumbwa kwa udongo, halafu kuna Adamu wa pili kwa mujibu wa Korinto. Anamueleza Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Huyo anatuuisha, anatuumba kuturejeshea tabia, yani sura ya Mungu. Adamu wa kwanza tumerithi mwili huu na changamoto zote za dhambi. Na sasa wakati Mungu anamuumba mwanadamu akampatia vyote hivyo, alimpatia kwamba waaminifu, kwamba si waaminifu, aliwapatia. Kwa hivyo yeye anawaangazia jua wema, anaangazia jua waovu, anaangazia jua wasiomjali, anaangazia mvua, ananyesha, kila kitu kinatolewa. Kwa nini hafanyi hivyo? Yesu alitoa mfano mmoja. Sitasoma mafungu haya lakini andika katika Mathayo sura 20 mstari ule wa 9 hadi mstari wa 15. Mathayo 20 mstari wa 9 hadi 15. Kisa cha Yesu anakielezea vile Mungu asivyodaiwa. Hatadaiwa na mtu yeyote kwamba aliondoka akaajiri watu katika shamba asubuhi, baada ya saa tatu, saa tatu akaajiri wengine, baadaye saa 6, baadaye tena akaona wengine sokoni akawaajiri. Wa mwisho kuajiriwa ni saa 11. Na wote anawaajiri kwa dinari moja, mkataba wake. Saa 12 anawalipa. Sasa alipoona wale wa mwishoni mwishoni, wale wa ndio wakaanza kulipwa. Halafu yule aliyeanza mapema asubuhi akazusha swali. Hii sio haki. Sisi tangu asubuhi tunalima, halafu tupataje ujira wa aina moja? Yesu alizungumza neno moja la pekee akasema, hivi unanioneaje wivu na vilivyo vyangu? Mimi nikihitaji kumpa huyu, wewe unakasirikia nini? Wewe si tukubaliana dinari moja? Kwa nini unakasirika juu ya jambo hili? Na ndicho kisa ambacho tunapaswa kuelewa kwamba mtazamo wa Adamu ni huu. Kuna mtazamo wa kukasirikia vilivyo vya Bwana anapowapatia watu. Na unajua, andika fungu hili. Andika fungu hili katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 42, sura ya mwisho kabisa ya 42, mstari ule wa 7 hadi wa 9. Sofari, Bildadi na Elifasi. Baada ya changamoto zote hizo na kumnenea Mungu vibaya, Mungu aliwaambia hivi, mmeninenea vibaya kwa Ayubu, mmenena uovu, mimi sikuwatuma kwa maneno hayo. Mojawapo ni yapi? Wanaopata dhiki za maisha ni waovu. Maana yake ni nini? Walio watu wa Mungu ndio wanapata mibaraka ya dunia hii. Kwa hivyo ni mtazamo muovu, na akamwambia nendeni ili Ayubu awafanyie upatanisho. Sikiliza. Ikiwa una mawazo, ukiona kila mtu aliyefanikiwa kiuchumi, yani siku hizi kuna wengine kila kitu Freemason. Wangapi wameshasikia habari za Freemason hapa? Yani mtu akiwa na hela Freemason. Akijenga nyumba mbili Freemason. Hata hujamuuliza, hata hujaelewa, lakini umeamua kwamba fedha zote na dhahabu na vilivyomo ni vya shetani. Lakini Biblia inasema hapana, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Sasa ninashindwa kuelewa kati ya watu ambao wanahitaji upatanisho ni wale ambao ukifanikiwa moja kwa moja hawajajua ABCDs, lakini wanasema ni za shetani, wanasema ni za ramli, anasema za kupiga bao, anasema ni za shetani, ni za Freemason, ni za hivi na vile. Ibilisi anajaribu kuaminisha watu kwamba naye anatoa, lakini isije ikakufanya ukaona kila mafanikio vya shetani, kwa sababu unaamini ya kwamba watu wa Mungu tu ndio wanaweza kufanikiwa. Sasa ngoja niwaulize maswali ya kuwauliza. Siku ile niliwaambia pia watu wa Mungu, nikawaambia hivi, kama hivi wangapi wanaougua? Tunaugua wawili ama dunia yote hii watu wa damu tunaugua? Tunaugua, si ndio? Tunaugua. Sasa kama tunaugua, wanaomcha Bwana si wanaomba? Wanaomba kwake, si ndio?
Bwana anawaponya na kuna wengine wanafanyaje? Si ndio? Sasa swali langu ni hili, waovu je, nao wanaugua? Nao wao wanapona? Kwa nini wanapona na waombi? Haya, swali ni hili pia niliuliza siku ile. Wanafunzi wanasoma sekondari, wanasoma primary. Hawa mtihani umekuja, wamefunga na kuomba. Na wameomba wakafaulu mitihani yao, ama hawakufanya walivyokuwa wanatazamia. Lakini hapo kuna wanafunzi hawajamjua Yesu kabisa, hawana habari naye, wao nao wanafaulu ama hawafaulu? Unaielezaje basi? Kama watu wanafanya biashara, wanafanya wema na waovu, wanapata faida ama hawapati faida? Na hawajui habari za Bwana. Anachoeleza katika Biblia ni hivi. Jambo la kwanza, mibaraka yote ya duniani, mibaraka yote ya duniani, sikiliza vizuri, Mungu alipoumba kwa ajili ya mwanadamu iko mbele zao, viko vyote mbele zao. Ametupatia wote akili, ametupatia mibaraka hiyo yote. Badilisha mtazamo kwamba kila anayefanikiwa mpaka awe anamjua Mungu na anamtegemea. Vinginevyo utawaonea uwivu na kuwanenea vibaya wale ambao hawana maisha mazuri mbele za Bwana, na lakini bado wana vitu. Mibaraka yote ya duniani, yote iliyoko duniani, usije ukaitumia. Mimi wanashangaa leo, na unajua kwa sababu hiyo wahubiri wamejua udhaifu ambao Ibilisi ametufanyia. Wahubiri wengi sana wanaambia njoo kwa Yesu, kama una fedha utapata fedha, hujapanda cheo utafanyaje? Utapanda cheo? Hauna mtoto utapata nani? Aha. Yaani wale wanacheza na hiyo kitu hapo. Mibaraka yote ya kidunia, temporal blessings ya muda. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, haijalishi ni mcha Mungu au hamchi Mungu. Narudia, ikiwa wewe kuja kwako ndani ya kanisa kumwambia Mungu chukua maisha yangu, una ajenda ya asili ya mafanikio kiuchumi, unatembelea pembeni mwa barabara, kwa sababu hata wapagani nao wanafanikiwa kiuchumi. Mnanisikia? Lakini mnasikia vizuri? Watakushangaa mno kwamba wewe mpaka umjue Yesu ndio ufanikiwe, wakati wao wafanikiwe wanamfahamu. Tunajua kuangalia huko mbele ya safari kwamba inakuwaje, kuna tofauti gani kwa anayemcha Mungu na asiyemcha Mungu, licha ya kwamba mafanikio ya kidunia ameyaacha kwa kila mtoto wa Adamu. Hata kama wakienda wakapiga ramli, wanafikiri kwamba ni waganga, kumbe sio waganga, ni Mungu tu amewapatia. Ni kwa vile hawajajua kwamba ni Mungu, wala sio hizo wanazozifikiria. Angekuwa na uwezo wa kuweka mkono wao, hakuna kitu angeweza kufanya. Kwa hivyo maisha yako yote ya mtazamo wa kiuchumi ni vizuri uelewe Mungu amewapatia watu wote mibaraka ya kidunia. Kama umeelewa useme amina. Ukikasirika unaenda kinyume na Mungu. Uangazia jua wema na uwanyeshea mvua wema na ikiwa wao wanakasirika anapowanyeshea mvua hao waovu, tafsiri yake ni uko kinyume na Mungu. Ni vizuri ukaelewa mtazamo huo. Lakini mtazamo ambao Mungu anataka tuelewe ni hivi: Mungu anatoa kwa watu wake wale tu wanaofaidika na aina nyingine ya mbaraka ambao ni mbaraka wa kiroho, mbaraka wa umilele. Ni huo tu walio katika Kristo Yesu. Tofauti tu iko hapa. Tutakuja kuangalia mbele ya safari hapo tunapozungumzia uchumi wa familia. Kwa hiyo hapa katikati tunapoendelea kumtafuta Mungu wetu katika maisha ya uchumi, acha kabisa mtazamo potofu ya kwamba huo wanao mambo ya fedha ni ya wanadamu, ni ya wapagani, wa shetani, na kwamba hata Sodoma na Gomora, uchumi wao wa Sodoma Mungu angeweza kuleta na wakawa na njaa, uchumi wao ukaporomoka. Usione mataifa yote yamefanikiwa ukafikiri yote yanamcha Bwana. Si kweli. Sodoma na Gomora walikuwa wamefanikiwa mno, lakini uhusiano wao na Mungu wa kiroho mbovu kweli kweli. Ninakutahadharisha wewe ambaye unatumia nafasi ya mafanikio ya uchumi ya maisha ya hapa duniani kama kiashirio cha uhusiano wako mzuri na Mungu.
Natahadharisha. Ikiwa watu wanasema nimebarikiwa sana na ni kweli, halafu ukasema hivi uhusiano wangu na Mungu ni mzuri, ndio maana nimebarikiwa kiuchumi, utakosea, kwa sababu hata wasiomjali Mungu wamebarikiwa. Hazina zote za dunia hii hazipimi uhusiano wa mtu na Mungu. Huwapa watu wote mvua, huwapatia watu wote jua. Badili tazamo na uelewa ili upande wako utanuke. Ni gurudumu la gari ya fantazamo. Unapofanikiwa kiuchumi ya kiroho ni nzuri. Usiunganishe kiuchumi na hali ya kiroho, kwa sababu hata walio wabaya kabisa kwa mtazamo wa Mungu bado Mungu anawapa. Nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana wabariki. Tusimame tuweze kuomba. Baba yetu, asante, tunakushukuru ili tuendelee kutafuta namna ya kutembea katika mambo ya kiuchumi. Tunapaswa kujua kwamba uko tayari na uliumba ili ubariki familia, kwamba huyo ana vingi kuliko mwingine, lakini umekusudia kutubariki. Tubadilishie mitazamo hii isiyofaa. Wakati mwingine tumekasirikia watu kwa sababu tu tunadhani wasingeweza kuwa hivyo, lakini kumbe wewe ni mkamilifu. Na hata hivyo tusaidie kujua tofauti ya mibaraka ya kidunia na mibaraka ya kimbingu ya kiroho. Tembea nasi katika juma hili ndani ya siku zilizosalia mbele yetu, ili tupate tairi za kutembelea katika gari la familia na mtu mmoja mmoja, kwa jina lake Yesu, amina.